Chama cha Mapinduzi CCM kimewataka viongozi wa chama hicho kuhakikisha wanarudi kwa wananchi na kuwasikiliza kero zao ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu yao. Kauli hiyo imetolewa na Katibu wa Itikadi na Uenezi Sophia Mjema kwa niaba ya Katibu Mkuu wa chama hicho Daniel Chongolo.
Viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wote kwa pamoja tunao jukumu kubwa, jukumu ambalo ni kuteremka kule kwa wananchi, kuteremka kule kwenye mashina, kuteremka kwenye kata, kuteremka kwenye tarafa na wilaya zetu, na hasa katika mkoa, na kuhakikisha kwamba zile kero zote za wananchi ambazo wanazo, hasa wanachama wetu, tunaenda kuzijibu. Tunahakikisha kwamba majibu hayo yanakuwa ya papo kwa papo, majibu hayo yanasikilizwa na wananchi ndio wanachokitaka. Tusipofanya hivyo, tutaonekana sisi ni watu wa porojo, na sisi hatutaki kuwa watu wa porojo. Tunataka pale tulipoahidi, ambapo tumeona mfano unaofanywa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, anaahidi, anatekeleza, hakuna kinachosimama. CCM oye! Bandari hii kuna maswali ambayo yanaongelewa hapo. Bandari hii imeuzwa, bandari hii ina miaka 100 ya uwekezaji. Kinachofanyika mpaka sasa hivi ni mazungumzo, watu wameongea kuhusiana kwamba nataka kuja kuwekeza katika nchi ya Tanzania, na hayo mazungumzo ni kati ya nchi mbili, Tanzania na Dubai. Tanzania akiwepo TPA ambayo ni bandari zetu na Dubai akiwepo DP World. Tunaelewana hapo eh? Sasa hawa watu wanazungumza, baadaye wanataka wawe na mkataba. Ili kuwe na mkataba, lazima kuwe na chanzo kingine ambacho tunakiwekeza pale, ambazo ni zile gati zetu, gati namba 0 mpaka gati namba 7, ambayo ndiyo baadhi ya maeneo yatakayowekewa uwekezaji, ambayo ni asilimia takriban 8. CCM oye! Pale watakapokubaliana sasa, katika gati namba 1 tutafanya nini? Tutaongeza cranes, tutaongeza offloading and loading, maana yake kuweka makontena na kushusha. Watakapokubaliana pale katika mkataba.
Akisoma taarifa ya utekelezaji wa ilani ya chama hicho katika jimbo la Ilemela, mbunge wa jimbo hilo ambaye pia ni waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi, Angeline Mabula ana haya kusema.
Kwa kipindi cha miaka miwili wilaya imepokea jumla ya bilioni 46 milioni 89 laki 6 na 6 elfu 519 na senti 60. Hizi ni fedha kutoka serikali kuu, lakini pia tumepokea fedha za mfuko wa jimbo jumla milioni 144 157 elfu ambazo zimepokelewa kwa miaka miwili. Mwaka wa kwanza ulikuwa 60 milioni, mwaka wa pili ikawa 83 milioni na point. Napenda kuthibitishia umma huu yale yote yaliyoahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi yametekelezwa kwa zaidi ya asilimia 85 mpaka tunavyoongea, na huu ukiwa ni mwaka wa pili tu baada ya uchaguzi wa 2025. Kwa hiyo tuna imani mpaka kufika 2025 tutakuwa tumetekeleza kwa asilimia 100.
Kutoka Mwanza, Neema Emmanuel, Nipashe Digital.